Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi alkiram. Tuanza kwa kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salama zimwendee wa mwisho wa manabii, mpenzi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote wataojikubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Allah, nasi tunakuomba tujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Ilikuwa ni katika mwaka wa 7 wakati mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameufungua mji wa Khaibar katika vita ambapo ushindi ulikuwa mikononi mwa Waislamu, na zama hizo wakiongozwa na mwenyewe mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na katika mji huo, mji wa Khaibar, palikuweko Mayahudi wengi. Kwa hivyo akajitokeza mmoja katika kina mama wa Kiyahudi, akaja amemleta mbuzi wake, amemchoma vizuri sana. Mbuzi ameiva vizuri kabisa, akaja akamzawadia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kama zawadi. Nabii wa umma akaipokea hiyo zawadi na akawakaribisha maswahaba zake waliokuwa karibu naye ili waanze kutumia kitoweo hicho. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapenda kanyama ka kumkono hapa hivi wa mbuzi, kale kamkono ka mbuzi. Kwa hivyo mtume akachukua hiyo sehemu yake na nyingine sehemu akawa amewakabidhi maswahaba zake kiramu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaanza akachukua kile kitoweo akaweka kinywani mwake. Alivyoweka kinywani mwake, wakamwona mtume amesimamisha, haendelei tena kutumia nyama ile. Kisha akainua sauti Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuambia maswahaba zake, acheni kula, msiendelee kutumia kitoweo hicho, maana mbuzi huyu ameniambia ya kwamba ametiliwa ndani yake sumu. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini kuna sehemu ilikuwa tayari imeteremka katika tumbo la mtume. Maswahaba wakaja wakamuuliza mtume, hukumu ya huyu mama tumfanyeje? Mtume akamuita akamuuliza, makusudio yako wewe mpaka kuweka sumu ndani ya mbuzi huyu, nini makusudio yako? Yule mama akamwambia wazi kabisa, roho za Kiyahudi kabisa, akamwambia makusudio yangu mimi nimetaka nikuue. Yani yuko tayari kabisa, liwalo na liwe, lakini ahakikishe tu mtume amekufa, na maadamu ameshakula tayari. Kumbe yule mama ile sehemu ya mtume anapendaga, alikuwa anajua, alirunda, aliweka sumu kwa wingi sana kuliko sehemu zingine zote.
Maswahaba wakamuuliza Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tumfanyeje huyu mama? Ala naqtuluha, tumuue ya Rasulallah? Mtume akamwambia la, mwacheni. Sallallahu alaika ya Rasulallah wa innaka la ala khuluqin adhim. Mtu anamtangazia uadui wazi kinaganaga kwa roho mbaya na nia mbaya ya kumuua. Rasul anawaambia maswahaba mwacheni. Lakini hapa kupita muda, kumbe mmoja katika maswahaba yeye alikuwa shakula sumu ikapanda, hali ikawa nzito, swahaba likauka pale pale, kafishwa. Wakalazimika kurudi kwa Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, swahaba wako keshafishwa. Mtume akasema hapo sasa kitabu cha Allah kitahukumu, maana ukiua na wewe tauliwa. Kwa hivyo yule mama akasimamishiwa hukumu. Huyu ni mpenzi wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, nabii wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallama. Miaka ilivyopita ilifikia athari ya ile sumu ikaamka. Lakini pana suala, mtume tayari na yeye sumu ilimuingia, mbona mtume yeye akufa? Allah tabaraka wa taala alitaka atangaze kwamba huyu ni mtume wa nani? Pamoja na vitimbi vya Mayahudi nitamuhifadhi tu. Kwa hivyo Allah alimuhifadhi mtume wake na akakadiria huyu sahaba afishwe kuonyesha tofauti. Lakini baada ya miaka ile sumu athari yake ilirudi. Lakini pamoja na hivyo, ndugu zangu, mwisho Allah aliandika na alitangaza ndani ya Qur'ani, akasema wazi, akimwambia mtume awasomee masahaba. Allah kaweka wazi, innaka mayitun wa innahum mayitun, kwamba wewe mtume ni maiti. Allah anamuita mtume wake Muhammadun sallallahu alaihi wasallam kwamba ni maiti, na wafahamishe maswahaba zako, wafahamishe Waislamu kwamba na wao ni maiti. Ameyazungumza vizuri vijana wangu, jazahumullahu khaira, vijana wote kwa ujumla ambao wamesimama vizuri ili kulifikisha neno lake Allah. Msiwe mnasahau kuwaombea dua vijana, umri wao mnaoona kwenye huko na mazingira ya dunia mnayaona yalivyo. Si mnaona wenyewe wako hapa msikitini katika nyumba ya Allah, wenyewe wako hapa msikitini katika nyumba ya Allah, wengine wako bichi huko katika mambo ya mabalaa. Msiwasahau katika dua zenu. Amezungumza vizuri kwamba kifo kipo jamani, japokuwa sisi tumejikausha na tumejifanya kama kwamba hatupo kabisa. Yaani mtu anajifanya kama vile umesahau kabisa, lakini usisahau kwamba mbinguni hausahauliki, hausahauliki kabisa. Alifishwa mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallama, nani atakayebaki? Mshairi akasema, lau kanati dunya tadumu liwahidin lakana rasulullahi sallallahu alayhi wasallama fiha mukhlida, ingekuwa dunia itadumu kwa mtu, Atapatikana ingalao mtu mmoja duniani ambaye atadumu milele na milele, basi angekuwa ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Lakini pamoja na hivyo, na yeye aliondoka. Wewe unafikiria nini? Wewe unafikiria nini? Mimi nafikiria nini? Ikiwa kipenzi cha Allah aliondoka, tutakwenda dada zangu, tutaondoka vijana wangu, tutaondoka. Maandalizi yanahitajika. Siku moja Mtume amekaa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, fanazala ilaihi idha jaa nasrullahi wal fath. Amekaa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikamteremkia sura, Suratu Nasr, itapokuja nusra ya Allah na ushinde. Waraaita nnasa yadkhuluna fi dini llahi afwaja fasabbih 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 bihamdi rabbika wastaghfiruhu innahu kana tawwaba. Itapokuja nusra ya Allah na ushinde, na utawaona watu wanaingia katika dini ya Allah makundi kwa makundi. Ukiyaona hayo yametokea, mmeufungua mji wa Maka, umekuwa chini ya uongozi wa Kiislamu, watu wanaingia katika dini ya Allah jamaatun baada jamaatin, makundi kwa makundi. Fasabbih, zidisha kumtukuza Allah, zidisha ibada, wastaghfiruhu, na umtake sana Allah msamaha. Ameyazungumza kijana wangu, yaani utawaza tulivyokuwa tunaandaa visomo, tulipigiana simu, hamna kabisa. Lakini nafsi za waja wanapokuwa wamekusanyika kwa Allah, Allah huziunganisha nafsi zao. Wallahi, itapoteremka, utapoyaona haya, basi zidisha ibada na umtake Allah msamaha, kwa kuwa yeye ndiye mwingi wa kusamehe na mwingi wa huruma. Akhraja al-Imam at-Tabarani min hadithi Jabir an Abdillah qala qala Jabir lamma nazalat hadhihi sura. Al-Imam at-Tabarani kupitia katika hadithi ya sahaba mtukufu Jabir mtoto wa Abdallah anasema ya kwamba Jabir, ilipoteremka hii sura, qala ar-rasulu sallallahu alayhi wasallama li Jibril alayhi wa ala nabiyina salatu wasalam. Hapo ilipoteremka hii sura, Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam alimwelekea malaika Jibril ambaye kateremka na hiyo sura, akamwambia ara annahu qad nu'iyat ilayya nafsi lihadhihi surati ya Jibril, ewe Jibril, naisikia hii sura kama kwamba ina ujumbe imeniletea hii sura, ewe Jibrili, kama kwamba inaniletea ujumbe ya kwamba umri wangu umekwisha, umri wangu umekwisha. Sura hii imeniletea huyo ujumbe. Faqala Jibrilu alayhi wa ala nabina salatu wassalam, ya Rasul Allah, wal akhiratu khairun laka min al ula. Jibril akamtuliza Mtume akamwambia, sunakutwa wanajua kwamba akhira ni bora kwako kuliko dunia. Ndiyo ndugu zangu, Jibril akamwambia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, akhira ndiye bora kwako kuliko dunia. Japokuwa sisi tunang'ang'ania katika ardhi hii, yani mtu anaishi kama vile hataondoka, lakini Rasul anaambiwa na malaika Jibril ya kwamba akhira ndiye bora.
Ndiyo ndugu zangu, katika mwezi wa Rabiul Awwal, katika mwezi wa tatu wa Kiislamu, bada an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam yashtaki bi alamin shadidin min ra'sihi. Mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam alianza kuhisi maumivu makali sana kwenye kichwa chake Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ikafika siku moja sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, katika hadithi ambayo alipokea sahaba mtukufu Abu Muwaihiba radhiyallahu anhu, anatuambia kwamba ba'athani Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam min al-layl wa qala ya Aba Muwaihiba laqad umirtu an astaghfira li ahli hadha al-baqi' fantaliq ma'i. Sahaba huyu anaitwa Abu Muwahiba anatuambia siku moja Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alimpitua akamwambia, ewe sahaba wangu Abu Muwahiba, nimeamrishwa na Allah tabaraka wa taala nikawatembelee wale ambao wamelazwa makaburi. Katika makaburi ya Al-Baqi yanapatikana nyuma kidogo ya msikiti mtukufu wa Madinatil Munawwara, ambapo walizikwa wengi katika maswahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa wale ambao Allah tabaraka wa taala aliwakirimu ibada ya hija walipatembelea, na tunamwomba Allah nasi atupeleke huko katika nafasi hiyo, ukashuhudie kwa macho yako na uone nafasi alipolazwa mpenzi wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo mtume akampitua sahaba wake huyu nyakati za usiku. Mtume anamwambia, nimeamrishwa na Allah tabaraka wa taala tukawatembelee watu wa Baqi'. Fantaliq ma'i, mtume akamwambia njoo pamoja nami. Yaqulu Abu Muwaihiba, sahaba huyu anatuambia fantalaqtu ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, hivyo tukaondoka pamoja na mtume wa Allah sala na salamu ziwe juu lake. Falamma waqafa baina adhharihim sallama ala ahli albaqi', Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposimama makaburini sasa, wallahi nafasi ambapo wewe unajikuta huko juu alafu wenzako wako chini. Allahu akbar! Watu wawili wako juu ya ardhi na wengine wote wamelazwa ndani yake. Walivyosimama juu ya kaburi, juu ya makaburi ya maswahaba wa Mtume, sallama ala ahli albaqi', Mtume akatoa salamu kuwasalimia wale ambao wamelazwa nafasi ile. Lakini salamu ndugu zangu inayotolewa waliolazwa makaburini tofauti kabisa na ile ambayo tumeizoea sisi, tofauti kabisa. Mtume akasema, assalamu alaikum ya ahla albaqi' ya ahla almaqabir hani'an lakum ma asbahtum fihi mimma asbaha nnasu fihi. Mtume akasema amani ya Allah iwe juu yenu yenye watu wa makaburini, yenye ambao mmelazwa katika nafasi hii, amani ya Allah iwe juu yenu. Kisha Mtume akasema maneno ambayo yanashangaza ndugu zangu. Mtume akasema hani'an lakum, hongera kwenu nyinyi. Anawaambia wale ambao wamo ndani ya makaburi, hongera kwenu nyinyi kwa yale ambayo mmeyafikia.
Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam anajua mafundisho aliyowafundisha maswahaba zake, anajua imani waliokufa nayo maswahaba wa Mtume Muhammad. Rasul anawaambia hongera kwenu kwa yale ambayo mmeafikia, mlipambana wakati bado mgaliki duniani, mlipambana, haikuwasumbua hii dunia. Ani allakum, hongera kwenu nyinyi kwa yale ambayo mmeafikia huko. Mimma asbaha nnasu fihi, tofauti na ambayo watu wakuwemo hivi sasa. Rasul anayazungumza haya wakati wa maswahaba, angeona wakati wetu angesemaje mtu? Hongera kwenu kwa yale ambayo mmeafikia, tofauti na wale ambao mmewaacha huko nyuma. Wanazungumzwa hao, wanaambia masahaba. Mtume akasema aqbalatil fitanu kaqit'i llaili lmuslim, enye ambao mmelazwa hapa, sisi huku fitna zimekuwa ni nyingi sana na zinaongezeka dakika kwa dakika kama linavyoongezeka giza la usiku uliokuwa wenye giza kabisa. Yatbau akhiruha awwalaha wa akhiruha asharru min awwaliha. Mtume akasema maneno mazito. Mitihani imekuwa ni mingi huku kwa sisi ambao tumebaki bado angali hai. Anawaambia maswahaba kwamba mitihani imezidi, kisha anawaambia alafu yenye kuja baadaye, kila siku mitihani yenye kufuata inakuwa ni mizito, ni yenye shida na matatizo zaidi, ni fitna kubwa kuliko iliyotangulia. Na ndio dunia ya leo. Mimi nakumbuka waliozaliwa wakati wangu, hapakuaga masimu, hapakuaga, tulikuwa katika mazingira ya kawaida tu, lakini leo ulimwengu umebadilika. Mtoto anajifungania ndani, unajua amelala, yuko peke yake na simu, anayoyatazama ndani ya simu Allah ndiye mjuzi, anayoyaona ndani ya simu Allah ndiye mjuzi. Mitihani imekuwa ni mingi. Anayazungumza haya mbora wa viumbe Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Kisha Abu Muwaihib aliyekuwa pamoja na Mtume anasema thumma altafata ilayya, kisha Mtume akanigeukia mimi sasa, waqala, kanaambia walaqad utitu mafatiha hazaini dunya, ewe sahaba wangu, nimepewa mimi funguo za hazina za duniani, nikakhiarishwa mimi nichague. Yani Mtume anapewa khiari, unataka tukufungulie hazina ya dunia, utajiri wa hali ya juu, au unaonaje ujendee zako uondoke katika hii dunia ya fujo ukakutane na Mola wako huko. Sahaba hakumwacha Mtume kabla hajajibu, akamwambia ya bi abi anta wa ummi ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, niko tayari kumtoa mama na baba fidia nijigomboe kwako. Fakhudh mafatiha Khazaini dunia. Sahaba akamchagulia Mtume maskini, akamwambia Rasulullah, mimi naona chagua funguo za dunia. Sahaba hajasema hivi kwamba tamaa ya dunia, anaelewa kwamba hapa pana siri, ikiwa Mtume atachagua Mola wake huku, bimana anafishwa, ataondoka, na bado ana hamu ya kubaki na mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo anamwambia bora uchague hazina za dunia ya Rasulullah, chagua funguo hizi ili apate fursa ya kuendelea kubaki na mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Faqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, la wallahi ya Aba Muwaihiba. Mtume akamwambia hapana, na hapa kwa jina la Allah, hapana, laqad ikhtartu liqaa rabbi wal jannata ya Aba Muwaihiba. Kaambia Aba Muwaihiba, ewe sahaba wangu, hapana, sikuchagua funguo za hazina ya dunia, nimechagua kwenda kukutana na Mola wangu, nimeichagua pepo ya Allah tabaraka wa taala. Tazama uchaguzi wa mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, afu watazame Waislamu leo, tazama hali zetu, dunia imetubeba. Yani mtu yuko tayari kufanya anayoyafanya, falmuradi aipate dunia. Wallahi, mtu yuko tayari kwa ajili ya mme kuingia ndani ya shirki, kiumbe ambaye utakufa utamwacha, au yeye atakufa atakuacha, bora amkatae Allah kwa ajili ya dunia. Wallahi, fahari ya kidunia. Mtu yuko tayari kwa ajili ya kazi aingie mshirki. Mtu yuko tayari kwa ajili ya tamaa ya dunia aibe pesa. Mtu yuko tayari kwa ajili ya simu avue nguo. Maasi, dunia imetupeleka. Rasul anachagua pepo huko, anachagua kwenda kukutana na Mola wake. Kisha Abu Muwaihiba anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, thumma astaghfara li ahli albaqi, kisha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akawaombea dua wale waliokuwa wamelazwa pale makaburini. Ikabidi Mtume arudi nyumbani. Karudi Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam nyumbani, fawajada, akamkuta, akaenda nyumbani, akaelekea nyumbani kwa Aisha radhiyallahu anha. Fawajadaha taqul, Mtume anaingia nyumbani kwa Aisha, anamkuta Aisha yuko analia, anasema wa ra'sahu, raasi, raasi, kichwa changu jamani, kichwa kinaniuma sana, kichwa kinaniuma sana. Tazama kama kwa nisiwe kama hisi natuvuruga sana. Kichwa kinaniuma. Aisha analia radhiyallahu anha. Ndiye Mtume anaingia sasa nyumbani kwake, anamkuta mkewe mwana Aisha radhiyallahu anha yuko analia. Lakini huyo huyo wakati, ndugu zangu Waislamu, baada ya Mtume kumsikia Aisha yuko analia, anamwambia ya Rasulallah, anamuita mme wake, anamwambia kichwa, uhisu bialamin shadidin fi ra'si, nahisi maumivu makali kichwani mwangu. Ewe nabii wa Allah, naumia sana kichwa changu. Fa amsaka nabiyu sallallahu alayhi wasallam ra'sahu sharif, hapo Mtume na yeye akashika kichwa chake kitukufu, waqal bal ana wallahi ya Aisha wa ra'sahu. Mtume akamwambia bali mimi ewe Aisha ndo kichwa kinaniuma, nahisi maumivu makali kwenye kichwa ewe Aisha. Wallahi, huyo huyo wakati fanasiyat Aisha radhiyallahu anha alamaha, Aisha kusikia Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba kichwa kinamuuma, pale pale Aisha alisahau maumivu yake. Wake wema, wake wema, wake wema. Aisha alisahau maumivu yake pale pale, akasimama akenda. Amezoea, Mtume alimlea malezi ya kiimani, ya kisunna, ya kidini, akenda pale pale. Maana kawaida mara nyingi Mtume alikuwa akiumwa anasoma kwenye mikono yake qul a'udhu birabbi nnas, qul a'udhu birabbil falaq, Anasomea kwenye mikono yake, kisha anarashia mate kwa udogo sana, anatemea mate madogo, alafu Mtume anajipaka. Aisha alivyomsikia Mtume anasema kwamba kichwa kinamuuma, pale pale akakumbuka hili jambo, akenda akamsogelea mme wake Mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Pale pale Aisha akaona kweli hali ya Mtume imebadilika, akainua mikono ya Mtume mitukufu, akasomea kwenye mikono ya Mtume, akarashia mate madogo, kisha akampakusa Mtume kwa mikono yake mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wakimuuliza, kwa nini usingesema wewe ukanani ukampakusa na wewe ni mke wake? Aisha anasema hapana, mikono yake Mtume ni bora zaidi kuliko mikono yangu, ndio maana nimependa nirashie nisomee kwenye mikono yake na mikono yake mwenyewe Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallama ndo ajipakuse. Lakini wakati wa kujipakusa hali ya Mtume ilikuwa imeshaanza kuwa nzito, hata kupandisha mikono ajipakuse mwenyewe Mtume alishindwa. Aisha ndo anaipandisha mikono ya Mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Washtadda bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam alalamu walwaja' faqama an-nabiy sallallahu alaihi wasallam liyatufa ala nisaihi fashtadda bihi alalam fi baiti Maimuna. Mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, hali ikazidi kuwa ngumu, maradhi yakazidi, maumivu yakazidi. Lakini tazama uadilifu, na hapa ndo utaona wanaume wengi maskini, anachukua mke wa pili, lakini uadilifu hana kabisa, hana kabisa. Anamsahau huyu, anamdhalilisha huyu, yani mambo yameharibika ngambo zote wallahi. Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam pamoja na kuwa amezidiwa na ugonjwa, anafata taratibu. Leo ni zamu ya nani kwa Kiswahili chetu? Leo ni siku ya nani? Anakumbushwa, ya Rasulullah, leo ni siku ya Maimuna. Akasimama ili aone, anajikongoja Nabii aone kwamba atakwenda katika nyumba ya Maimuna, yende akatekeleze. Lakini miguu ilimshinda kusimama, hali imekuwa ni nzito. Fadaa nisaahu, Mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallama akawaitisha wake zake wote kwa pamoja. Vuta hii sura, ingekuwa ni leo zama zetu, ya Rabbi. Mtume kawaitisha wake zake akawaambia, wake zangu, naona mnaiona hali ilivyo, maradhi yamenizidi na kuombeni ruhusa. Muhammadun sallallahu alaihi wasallam anawaomba ruhusa wake zake, na kuombeni ruhusa nikaugulie chumbani kwa Aisha radhiyallahu anha. Maimuna mwenye siku yake roho baridi, hana wasiwasi, furaha yake ni furaha ya mme wake. Anachokipenda yeye ni kile ambacho mume wake anachokipenda. Hawezi akatanguliza anachokipenda yeye zidi ya kile anachokipenda mume wake. Maisha ya leo yamegeuka, kila mtu anapigania maslahi yake wallahi, na yuko tayari pataota majani hapa, majani yataota hapa, yataota kweli. Unawaza Allah ni hawezi, atayaotesha na utaiona dunia chungu. Utakuwa na turu saa ya kupariria hayo majani na kuyavuna, tuone gisi yatakwisha. Unajipiga kifuani kwa ushirikina. Tulia dadangu, nenda taratibu. Allah ni muweza, akiamua kukudhalilisha utakunywa sumu wewe, na sumu haitakuua, utaiona dunia chungu. Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam anaomba ruhusa kwa wake zake wote, wakamwambia Rasulullah, tuko ridhaa, nenda nyumbani kwa Aisha.
Baki nyumbani kwa Aisha. Wakamruhusu Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Ada alhabibu ila baiti Aisha radhiyallahu anha, Mtume akarejea nyumbani kwa Aisha. Waqad ishtadda bihi alwaja waqad ishtadda bihi alalam, akarudi nyumbani kwa Aisha hali ya kuwa maradhi yameongezeka, hali imekuwa ni ngumu. Kurudi tu kwenyewe kwa nyumbani kwa Aisha alishindwa kutembea, mpaka ikabidi maswahaba wawili akiwemo na Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, ndo Mtume anawashikilia kwenye mabega yao. Aisha anasema namtazama Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, miguu haishiki chini, Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Hiyo siku itatufikia na sisi, hiyo siku ipo. Wahazina sahaba, masahaba walihuzunika huzuni ya hali ya juu. Wakhafa nnasu khawfan shadidan ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, hofu ikatanda katika roho za masahaba, wanatazamana hawaamini walivyokuwa wanaishi na mtume wao Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Leo mtume anataka kuwaacha, hawaamini masahaba. Subhanallah, mtume alivyoona hali imekuwa ni nzito, hali imebadilika kwa masahaba zake, atafanyaje mtume? Kwenda mbele yao hawezi. Aliwaamrisha wake zake wamwandalie maji ajimwagie, ili aone kwamba atapata ingalao nguvu kidogo, nguvu kidogo. Falamma warada lima warada al-Bukhari qal ariqu alayya. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi amepokea Imam Bukhari, akawaambia wake zake nimwagieni maji kidogo. Wakawa wamemuikalisha sehemu Mtume, wanamuikalisha kukaa hawezi. Hii ni dunia, ni dunia hii. Allah anatupa kisomo sisi, tutazame hapa kipenzi chake huyu, lakini kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja hicho kikombe, itakipitia hicho kikombe, itapita katika hiyo njia. Wanamuikalisha Mtume, wanamwagia maji kidogo, mpaka Mtume akawaashiria, akamwambia basi imetosha. Alivyohisi unafuu sallallahu alaihi wasallama, kharaja ila sahaba, kenda wamemshikilia Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, akatoka kwenda kwa maswahaba zake. Maswahaba wanamuona Mtume gisi anakuja anashikiliwa, huzuni inapanda, uoga unatanda ndani ya nafsi zao. Wakamuikalisha kwenye mimbari. Waqala ba'da ma hamida Allah wa athna ala Allah wa salla ala nafsihi. Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam baada ya kumwikalisha kwenye mimbar, akamhimidi Allah, akamshukuru Allah, akazipeleka sala na salamu kwake mwenyewe. Kisha Mtume akawaelekea maswahaba, thumma qala ayuha nnas, akawaambia enyi watu, inni baina aidikum, mimi niko pamoja nanyi, lakini faraq, tunataka kuachana mimi na nyinyi. Wa ana alaikum shahidun, lakini nakwenda, hata nikienda mimi nitatoa ushahidi mzuri kwenu maswahaba, wallahi nitakuwa shahidi, nitawatetea huko. Wa inna maw'idakumul haud, na mimi nanyi tutakutania kwenye kisima, tutakutania kwenye kisima, kwenye kisima ambayo nitawangojeni mimi hapa. Allah, tunakuomba nasi utujalie miongoni mwa wale ambao watakao kunywa maji ndani ya kisima hicho, wakinyeshwa na mkono mtukufu wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tutakutania huko. Ayuha nas, Mtume akawaambia enyi watu, maana muda umeniacha mkono.
Kawaambia, enyi watu, mimi sichelei kwamba sichelei dunia kwenu, lakini uoga wangu mimi nachelea kwamba hii dunia kuna siku inaweza ikaja ikawa ndio makusudio yenu, mkawa mashindano yenu, mnashindana tu kwa ajili ya hii dunia. Fatuhulikakum kama ahlakatuhum, ikaja hii dunia ikakuangamizeni kama ilivyowaangamiza waliokuwa kabla yenu. Kisha Mtume akawaambia maneno, enyi waja wa Allah, kuna mja ambaye alipewa achague, alikhiarishwa na Allah achague baina ya dunia na akhera. Huyo mja akawa amechagua akhera. Abu Bakri Siddiq alilia sana, ndugu zangu Waislamu. Maswahaba wakamshangaa, Abubakar, unalizwa na nini? Mtume amechagua akhera, huyo mtu amechagua akhera. Abubakar akamwambia hapana, hii ni ishara kwamba umri wa mtume umekwisha na mtume anaondoka baina yetu. Alilia sana Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu. Na hali ya mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama ikazidi kuwa mbaya. Maswahaba wakamchukua mtume akarejeshwa nyumbani, chumbani kwa Aisha. Siku moja kwenye swala la Isha, mtume ana hamu ya kuwaona maswahaba zake, anainua kichwa, anawatazama gisi wako, anawatazama kama kwamba anawaaga maswahaba zake. Maswahaba wameshindwa kusali swala la Isha, wanamgoja mpenzi wao mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, wanamgoja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikafikia wakati hali ya maradhi imekuwa ni nzito, mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapoteza fahamu, akazimia Mtume, fahamu inaondoka, na kila alivyokuwa akizindukana anasema la ilaha illa Allah, inna lilmauti la sakarat, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki, hakika kifo kina misukosuko. Yakulu hadha rasulu lkarim, anayasema haya maneno kwamba kifo kina mauzauza, kifo kina misukosuko, kifo kina maumivu. Anayasema haya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Itakuwaje siku itafikia hali yangu mimi na hali yako wewe? Tutakuwa na hali gani hiyo siku? Allah, tunakuomba utuhurumie ya arhamar rahimin. Mtume anazimia, ndugu zangu, akizindukana anatuambia maneno kama vile haya. Halafu kuna maneno wasia wa Mtume alikuwa anapenda kuhusia mambo mawili, anawaambia Waislamu, as-sala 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 wattaqullaha fima malakat aymanukum, swala enyi maswahaba zangu, swala swala enyi maswahaba zangu, swala swala enyi maswahaba zangu, na mumche Allah kwa wale ambao mnaowamiliki katika mikono yenu, watumwa, wake zenu, watumishi, watu madhaifu, mcheni Allah tabaraka wa taala. Halafu Mtume anawauliza wake zake, Waislamu wamesha swali? Wanamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bado hawajasali. Hum yantadhirunaka ya Rasulullah, wanakungoja wewe ndo wasalishe, wanakungoja wewe ndio wasalishe. Mtume akamwita Ali, akamuita na mwingine sahaba, akajishimikiza, akienda njiani huko anampeleka, fahamu ikaenda, kazimia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alivyowapenda maswahaba zake, anapambana yende aikae nao, sallallahu alaika ya Rasulullah. Alipoteza tena fahamu, Mtume akazimia. Alivyozindukana na wauliza maswahaba wameswali? Wakamwambia bado, wanakungoja, nipelekeni. Wakamnyanyua kwa mara nyingine, wanampeleka njiani, Mtume alishindwa, fahamu ikapotea, akazimia kwa mara nyingine. Alizimia mara tatu Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Kaona ameshindwa Mtume wa Allah, ameshindwa nabii wa Allah.
Akajaribu kuinua sauti akasema, muru Aba Bakrin an yusallia binnas, mwambieni Abu Bakar awasalishe Waislamu. Leo watu wangapi wanalilia madaraka? Kuna siku utayaacha. Mwamrisheni Abu Bakar awasalishe Waislamu. Aisha akamsogelea akamwambia, ya Rasulallah, baba yangu ana moyo mwepesi, hatovumilia kusimama nafasi yako awasalishe Waislamu, wamchague mwingine ya Rasulallah, hawatosali Waislamu. Mtoto anamjua baba yake, Aisha anamjua baba yake, Aisha anamjua. Mtume akasema, muru Aba Bakr, mwambieni Abu Bakar awasalishe Waislamu. Aisha akasisitiza tena, ya Rasulallah, Abu Bakar hatoweza, wachague mwingine. Mtume akasema, nimesema mwamrisheni Abu Bakar awasalishe Waislamu. Abu Bakar anasimama kwenda kwenye mimbari, anasimama nafasi ya Mtume, miguu inacheza. Mtume bado angali hai. Abubakar anashindwa, nitasema nini mimi kwenye mimbari ya Mtume Muhammad? Leo hiyo mimbari inachezewa, anakuja mtu ametuvalia Barcelona, anasalisha, pita mbele pa ataqwa hahuna, ucha Mungu uko hapa. Sasa kama ucha Mungu uko hapa, salisha uchi tuone, si ucha Mungu uko hapa. Amejivalia tu kiaina aina tu, anapita pale mbele. Abubakar anatetemeka, akamwelekea Omar, akamwambia Omar, naona bora wewe usalishe. Omar akamwambia hapana, Rasul amekariri mara ngapi anakusema wewe, pita usalishe. Abubakar ndo akachukua nafasi ya kuwasalisha Waislamu. Faada rasulu sallallahu alaihi wasallam wa dakhala baita Aisha, Mtume ilishindikana, akarudi nyumbani kwa Aisha. Washtadda bihi alwaja, maradhi siku baada ya siku yakenda yanaongezeka, siku baada ya siku yakenda yanaongezeka, mpaka siku moja wake zake wote Mtume wamejikusanya katika chumba cha Aisha. Hali ni nzito, wamemzunguka mme wao Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Fajaat Fatima radhiyallahu anha bintu Rasul, Fatima akaja binti wa Mtume, na wanasema wanawazuoni Fatima alikuwa ndo wa kwanza katika watoto wa Mtume kufanana na Mtume. Alikuwa akitembea utawaza ni Mtume mwenyewe kabisa, radhiyallahu anha. Na Mtume alikuwa anampenda sana sana. Akaja Fatima, na kawaida Mtume alikuwa akimwona Fatima anatokea kule, alikuwa Mtume anasimama anaenda kumpokea binti yake. Wakati mwingine anamtandikia kilemba, ikaa hapa binti yangu. Hiyo siku Mtume alishindwa kusimama kwenda kumpokea Fatima. Fatima machozi yanamporomoka, anaona baba leo anashindwa kuja kunipokea. Hali ni nzito kwa mzee wangu leo, hali ni nzito kweli Fatima, hali ni nzito. Rasul akamkaribisha Fatima, akamweka karibu yake. Fatima machozi yanamchiririka. Mtume akamwita akamwambia sogea, akamnongoneza kwenye sikio. Fatima akalia kilio kikubwa sana. Aisha yuko karibu anatazama, na alikuwa ni mwanamama anafuatilia mambo kwa karibu. Aisha, Fatima alivyolia, Mtume akamwita mara ya pili, Fatima akamnongoneza kwenye sikio, wakamwona Fatima anatabasamu anacheka. Aisha akamsogelea Fatima akamuuliza, nimeona umecheka, umelia, nikaona umecheka, kwani Mtume alikwambia nini? Fatima akamwambia, Siwezi nikatoa siri ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, amenongoneza. Angetaka mjue angesema sana, siwezi nikasema. Lakini Aisha aliliweka hilo baada ya miaka imepita, siku baada ya siku Mtume kufishwa, alimtafutaga Fatima, akamwambia Fatima, ile siku kuna maneno Mtume alikwambia ukalia sana. Kwani Mtume alikwambia nini Fatima? Fatima akamwambia hivi sasa hamna tatizo, juu Mtume tayari kesha kufa. Akamwambia mara ya kwanza alivyonongoneza, alinaambia binti yangu, naondoka mimi, nakufa, hatutokuwa pamoja mwezi hizi, siku zangu zimekwisha, ndiye maana unaona nikalia sana. Akaniitisha mara ya pili, akaniambia acha kulia binti yangu, jikaze kuwa mwenye subira, kuwa mwenye subira, kwa kuwa katika watu wangu, watu wa karibu, wa kwanza kunikuta kwenye nitakuwa atakuwa ni wewe. Na ni kweli Fatima inasemekana takriban baada ya miezi 6 tu hakuwa tena na shida ya dunia, aliondoka akamkuta baba yake baada ya miezi 6. Hali ikaendelea kuwa nzito kwa mpenzi wetu mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, mpaka ilifikia, maana muda umetuacha, ilifikia mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallama akamuitika Allah tabaraka wa taala. Masahaba walichanganyikiwa. Umar alikuwa anatembea na upanga, hajui anakwenda wapi, hana destination, hajui ende wapi. Uthman ibn Affan anakwenda hovyo, Ali ibn Abi Talib amejitupa hapo, yani watu wamekaa fahamu, maswahaba wanatazamana. Abu Bakar alikuwa hayuko, habari ikamfikia, akaja Abu Bakr Siddiq, hakumsemesha mtu, akafika anaingia ndani kwenye alipolala mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, akamfunua akamtazama, akasema tibta hayyan wa mayita ya Rasulallah, wallahi ulipokuwa uko mzima ulikuwa unapendeza, na hata baada ya kufa bado tu unapendeza ya Rasulallah. Abubakar akatoka nje akawaambia, jamani, man kana yaabudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat, anayejua kwamba alikuwa anamwabudu Muhammad basi afahamu ya kwamba Muhammad ameshakufa. Waman kana yaabudu llaha, ama yule ambaye alikuwa anajua alikuwa anamwabudu Allah, fa inna Allaha hayyun la yamut, Allah yuko hai wala hapatwi na umauti. Umar bin Khattabi anasema ndo fahamu zikaanza kunijia wakati namsikia Abu Bakr Siddiq yuko anayasema haya maneno, fahamu ndo ikarejea. Ndugu zangu, kwa mujibu wa dakika naenda mbio mbio, ingalao basi tumalizie. Ikafikia wakati maswahaba sasa process ya kumuosha mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam wakatofautiana maswahaba. Je, tutamvua nguo kama tunavyowavua mauti wetu wote wa Kiislamu? Tutamvua mtume wa Allah? Wanasema baadhi ya watu wa sira ya kwamba maswahaba waliokuwa ndani wanahusika na hilo suala wakapitiwa kama vile na usingizi, wakaisikia sauti kama vile mtu anawaambia hamna ruhusa kumvua nguo mtume wa Allah, mosheni akiwa na nguo zake. Na ndivyo ilivyokuwa, wakamuosha mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, na ikafikia wamzike chumbani kwa Aisha radhiyallahu anha. Huu ni umri wa mtume umesimamia hapa, ndugu zangu. Ni ujumbe gani unakuja kwangu mimi na wewe? Ni ile aya ambayo Allah alimwambia mtume bado angali hai, innaka mayitun wa innahum mayitun, wewe ni maiti utakufa na hawa wote watakufa.
Allah ndo akasema kullu nafsin dhaiqatul maut, kila nafsi ndugu zangu itaonja kifo. Naona dakika ambazo zimezidi kidogo, lakini niipenda tu ingalao basi kwa ufupi ni ukamilishe ujumbe wangu wa leo. Tujiandae na katika hizi siku za kusogelea mwezi wa baraka, mwezi wa Ramadhan, tumuombe sana Allah tudiriki, atukirimu kudiriki mwezi wa baraka, mwezi wa Ramadhan. Wallahi, na atukirimu mazuri yake, na iwe ni fursa ndugu zangu ya kujipanga, tuanze maisha mapya, tuanze tubadilike, tumuelekee Allah kisawasawa. Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.